يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Enyi mlioamini, msizifuatie nyayo za sheitani. Na atakayefuata nyayo za sheitani basi yeye huamrisha machafu na maovu. Na lau kuwa si fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake juu yenu, asingelitakasika miongoni mwenu kabisa hata mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu humtakasa amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Na wale katika nyinyi wenye fadhila na wasaa, wasiape kutowapa jamaa zao na maskini na waliohama kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na wasamehe na waachilie mbali. Je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu akusameheni? Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Hakika wanaowasingizia wanawake wanaojiheshimu, walioghafilika, waumini, wamelaaniwa duniani na akhera, nao watapata adhabu kubwa.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Siku ambayo zitawashuhudia ndimi zao na mikono yao na miguu yao kwa waliokuwa wakiyatenda.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Siku hiyo Mwenyezi Mungu atawapa sawa sawa malipo yao ya haki, na watajua kwamba hakika Mwenyezi Mungu ndiye haki iliyo wazi.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Wanawake waovu ni wa wanaume waovu, na wanaume waovu ni wa wanawake waovu, na wanawake wema ni wa wanaume wema, na wanaume wema ni wa wanawake wema. Hao wameepushwa na hayo wanayoyasema. Wao watapata msamaha na riziki ya ukarimu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, hifadhini nafsi zenu kwa imani, wala msimfuate sheitani anayekuvutieni kwenda tangaza uchafu na maasi baina yenu. Na mwenye kumfuata sheitani, basi huyo amekwisha asi, kwani sheitani anaamrisha madhambi makubwa makubwa na maasi mabaya. Na lau kuwa si fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema yake kwenu kwa kubainisha hukumu na kukubali toba ya wenye kuasi, asingetahirika hata mmoja wenu na uchafu wa maasi. Lakini Mwenyezi Mungu anamsafisha mwenye kumwelekea yeye kwa kumwezesha kuwa mbali na maasi au kwa kumsamehe kwa kutubu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia kila kauli, mwenye kujua kila kitu, na atakulipeni kwayo. Wala wasiwape wema wenu wenye nafasi, kuwa watazuia kuwafanyia hisani jamaa zao na masikini na waliohama makwao katika njia ya Mwenyezi Mungu na wengineo kwa sababu za kibinafsi, kama vile kuwa wamewatendea uovu fulani. Lakini inatakikana wawasamehe na wayaachilie mbali makosa yao. Na ikiwa mnapenda Mwenyezi Mungu akusameheni maovu yenu, basi wafanyieni wanakufanyieni mabaya mfano wanavyokufanyieni nyinyi Mola wenu mlezi. Na fuateni mwendo wake, kwani yeye ni mkunjufu wa kusamehe na kurehemu. Aya hii imeteremka pale Abu Bakar radhiallahu anhu alipoapa kumkatia msaada jamaa yake Mistah bin Uthatha. Hapo alipoingia Mistah katika uzushi aliozuliwa Bibi Aisha radhiallahu anhu. Hakika hao wanawasingizia wanawake wema waliosafi ambao hawadhaniwi hayo. Basi wao kwa kumshughulikia Mwenyezi Mungu hata wameghafilika na hayo wanaosingiziwa. Mwenyezi Mungu atawatenga mbali na rehema yake katika dunia na akhera, na watapata adhabu kubwa ikiwa hawatotubu. Adhabu hiyo itakuwa siku ya kiyama, ambapo itakuwa hapana njia ya kuikataa, bali walioyatenda yatathibiti juu yao, kwa kuwa zitawashuhudia ndimi zao na mikono yao na miguu yao kwa madhambi yote walioyatenda. Na hayo ni kwa kudhihiri athari ya vitendo vyao juu ya viungo hivyo, au kwa kutamkishwa na Mwenyezi Mungu ambaye anatamkisha kila kitu. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu iliyokwisha hukumiwa wapewe kwa ukamilifu wake bila upungufu. Na hapo wataujua kwa ujuzi wa yakini uungu wa Mwenyezi Mungu na hukumu za sheria zake na ukweli wa ahadi yake na kitisho chake. Kwani yote hayo yatakuwa wazi, hayana kificho. Wanawake waovu ni wa wanaume waovu, na wanaume waovu ni wa wanawake waovu, na kadhalika wanawake wema ni wa wanaume wema, na wanaume wema ni wa wanawake wema. Basi yamkini vipi kuwepo uovu katika wema uliohifadhiwa, nao ni mke wa mwema mwaminifu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallama, na wema hawa wamehifadhika na tuhuma wanazowasingizia hawa waovu. Na wao wana maghfira Mwenyezi Mungu kwa vijidhambi vidogo vidogo ambavyo mwanadamu hakosekani kuwa navyo. Na watapata ukarimu mkubwa wa kupata neema za peponi.